Walipata uhuru mkubwa sana kufanya maandamano, kufanya mikutano ya hadhara, kuzunguka sehemu mbalimbali nchini. Na katika mizunguko yao wamezungumza mambo mengi. Wametutuhumu wana CCM, wameituhumu serikali ya Chama cha Mapinduzi, wamemtuhumu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo ya uongo. Hatukatai kukosolewa, hatukatai kusahihishwa, lakini hatukubali kuzuliwa wala kushutumiwa kwa mambo ambayo hayapo au ni ya kutunga. Kubwa walilofanya katika mizunguko yao, ambao wao walidhani ni mtaji mkubwa sana, ni kujenga chuki miongoni mwa Watanzania, kujenga mfarakano miongoni mwa Watanzania. Hiyo ndio alikuwa ajenda yao kubwa. Wakaenda mbali zaidi, wakaanza kuzusha jambo ambalo wanataka kuligeuza kuwa agenda yao ya uchaguzi kuanzia sasa mpaka 25, kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina rais Mzanzibari ambaye anataka kuihujumu upande huu wa bara wa Muungano. Wanataka Watanzania waaminishwe, wajenge chuki juu yao ili iwe agenda yao ya ushindi. Nadhani wameshindwa. Katika mzunguko wao wamekuwa na hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza wamezungumzia juu ya katiba. Hoja yao ya pili wamezungumza sana juu ya sheria ya uchaguzi. Hoja yao ya tatu wamezungumzia juu ya muungano na kutaka kuleta mfarakano kati ya bara na visiwani na kuonyesha kwamba visiwani wanafaidika zaidi kuliko bara. Na mwisho wamekuwa wakizunguka na agenda ya kuligawa taifa katika majimbo. Hii ni sera ambayo wamekuwa nayo muda mrefu sana. Sasa ningependa kuzungumza machache kuhusu kila moja, na ningependa nami nizungumze kuhusu nini msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Kuna mtu mmoja Mjerumani wakati wa enzi za Hitler alikuwa anaitwa Goebbels. Huyu Goebbels alikuwa maarufu sana wa kuzua mambo, wa kutengeneza uongo, na ana kanuni ameitengeneza ya unazi. Kanuni inasema hivi: tengeneza uongo, urudie mara kwa mara mpaka watu wauamini. Ndicho wanachofanya ndugu zangu wa Chadema. Wanasema uongo, wanaurudia kila wakati ili Watanzania wauamini. Sina shaka hata kidogo, Watanzania hawaamini hata kidogo. Na kanuni hiyo wanayokwenda nayo watashindwa nayo. Nianze na katiba. Wanasema wanataka katiba mpya, na ninyi ni mashahidi. Tulikuwa na mazungumzo na ndugu zetu wa Chadema mwaka mzima, tunazungumza nao, wakatuambia hivi, lazima tuwe na katiba mpya. Tukasema kwamba sisi kwa maoni yetu Jambo hili si la sasa, kwa hiyo sio agenda yetu. Wakatushawishi, sio wao tu, na taasisi mbalimbali za kidini, za kiraia, kwamba CCM kubalini kwamba katiba muhimu. Mwaka jana, katikati ya mwaka jana, Halmashauri Kuu ya Taifa ikakubali kwamba katiba CCM inaikubali. Ina maana gani? Kwamba sisi ukiwa na hoja tunasikiliza na tunaikubali. Kwa hiyo tumeikubali katiba. Tunachobishania ni lini. Lakini sio hivyo tu, tulikuwa kwenye baraza la vyama. Baraza la vyama linahusisha vyama vyote nchini, na wote tulikubaliana kwamba katiba muhimu. Tunachobishania nini? CCM hatukatai, na Watanzania wanaitaka katiba, nasi tunakubali. Kwa hiyo kimsingi katiba hatukatai, lakini wenzetu wanataka katiba leo. Katika kile kikao tulichokuwa nao walituambia, tunaelewa katiba hii haitakuwa leo wala mwaka huu wala mwaka ujao. Tunawasihi mtamke kwamba uwepo wa katiba. Nasi tukakubali, tukatoa tamko kwamba Chama cha Mapinduzi kinakubali kuwepo kwa katiba. Muda mwafaka tutakubaliana, tutaketi juu ya namna gani tutakwenda kutengeneza hiyo katiba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati nadhani ilikuwa tarehe 8 au sijui tarehe 3 mwezi Disemba mwaka 2023, wakati anaondoa zuio la mikutano ya hadhara, alisema hivi kwamba sisi tunakubali kutakuwa na katiba. Tutaangalia, je, tuchukue katiba mpya kabisa na tume mpya kabisa, au tuchukue katiba iliyopendekezwa tuangalie mapungufu yake, kwa kuwa imeshapita miaka 10, tuirekebishe, au tuchukue mchanganyiko wa katiba ya sasa, katiba ya Warioba, katiba pendekezwa, ili tupate katiba mpya. Haya mambo yanahitaji muda, yanahitaji tafakuri. Wenzetu wanasema hapana, tunataka katiba sasa. Lakini katika ule mkutano wa hadhara ambao ulifanyika pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, vyama vyote vilikuwepo. Rais alisema katiba mpya haiwezi kuwa jambo la vyama vya siasa peke yao. Na hapo ndipo mgogoro ulipo kati ya Chadema na Watanzania wengine. Nchi yetu imekuwa na katiba, na katiba yetu imebadilishwa mara 14. Kumekuwa na marekebisho ya katiba ya Tanzania mara 14. Lakini ukitizama mara nyingi sababu zilizofanya katiba kubadilishwa sio mambo yaliyohusu wananchi, ni mambo yaliyohusu maeneo matatu: yaliyohusu siasa, yaliyohusu madaraka na yaliyohusu uchaguzi. Kila mabadiliko yalivyotokea, labda mara moja tu ambako iliingizwa tangazo la haki la binadamu za dunia, Lakini mara nyingi ni mambo ya siasa, mambo ya madaraka na vyeo na mamlaka, na mambo ya uchaguzi. Hata msukumo wa sasa wa Chadema lengo lake ni uchaguzi. Niwape mfano michache ya mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya pili na ya tatu ya katiba yalihusu masuala ya muungano na nafasi ya Zanzibar kwenye Jamhuri ya Muungano. Mabadiliko ya tano peke yake ndiyo yaliyohusu jambo linalohusu watu wote, tamko kuhusu haki za binadamu. Badiliko la nane lilikuwa linaleta mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Badiliko la tisa liliweka kwenye katiba uteuzi wa waziri mkuu na namna ya kumwondoa waziri mkuu bungeni, lakini ikaweka na kifungu kingine juu ya namna ya kumwondoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia mamlaka ya wabunge. Mabadiliko ya 12 yaliingiza ukomo wa urais kuwa vipindi viwili, na mabadiliko ya 14 yaliongeza idadi ya kina mama kutoka 20% kwenda 30%. Hiyo ni baadhi ya mifano ambayo nilitaka niitoe mbele yenu kudhihirisha kauli niliyoisema awali kwamba mara nyingi katiba ikisukumwa hoja zake ni tatu: siasa, madaraka, uchaguzi. Na ndicho wanachosukuma wenzetu. Kwa sasa Chadema wanataka hiyo, wanataka katiba mpya. CCM tumekubali, tumesema katiba itakuja, lakini kwa sababu jambo kubwa wanaloshughulika nalo ni uchaguzi, serikali imetunga sheria tatu bungeni: sheria ya vyama vya siasa, sheria ya tume ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Na sheria hii imeshapita bungeni, rais ameshaweka sahihi. Lakini kabla sheria haijapita, wadau walialikwa kutoa maoni. Walikwenda wadau wengi sana, wabunge mlioko hapa mashahidi. Walikwenda wadau mmoja mmoja na kwa makundi 1712 kwenda kutoa maoni bungeni. Kwa kawaida wadau hutoa maoni bungeni kwa siku moja ili kutoa nafasi kwa wadau katika sheria hizi tatu zilizopitishwa. Bunge lilitoa nafasi kwa siku 4 ili watu wengi waweze kushiriki watoe maoni. Wakatoa maoni mengi na zile hoja za msingi zikakubaliwa. Chadema walipeleka makundi yote, walikwenda kama chama, walikwenda kama Bavicha, walikwenda kama Bawacha, wakatoa maoni, lakini bado hawaridhiki. Kuna hoja zilipelekwa pale, sheria ile iliyopelekwa na iliyopitishwa tofauti sana. Hoja zilizotolewa, rais asiteue tume, tume iteuliwe na kikundi kingine kiwahoji watu. Serikali ya CCM imeafiki, tumekubali maoni yale. Wanasema haitoshi. Rais alikuwa anateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti, wakasema hapana, majina yapendekezwe na kikundi kidogo cha watu. Serikali ya CCM imekubali.
Rais amesema sawa, kaeni, pendekezeni majina nileteeni. Wamesema tume isitegemee bajeti kupitia ofisi ya waziri mkuu. Serikali imesema sawa, tume itapata bajeti yake kutoka mfuko mkuu wa serikali. Hakuna lililopendekezwa la msingi ambalo tumelikataa. Bado Chadema wanasema rais asihusike kwa namna yoyote na uteuzi wa tume, wenye viti na makamu wake. Mimi sijui nchi duniani ambayo rais hana kauli katika uteuzi wa tume, sijui. India, tume, mwenyekiti na katibu wake na mwenyekiti na makamu mwenyekiti inateuliwa na waziri mkuu na baraza lake la mawaziri. Kwisha. Nigeria, tume inateuliwa na rais na baraza lake la usalama. Humo ndani yuko waziri wa sheria na katiba, mwanasheria mkuu, magavana, makamu wa rais, rais mwenyewe. Akishaamua rais ndiyo mwisho. Kenya, ambao ndugu zangu wa Chadema wanapenda kutolea mfano, mchakato ukimalizika, majina yanapelekwa kwa rais, rais anaweka mkono. Asipoweka mkono ndio hamna tena. Sasa sijui wanataka watu, wanataka malaika ndio waje wawe viongozi wa kuongoza tume hizi duniani kote. Afrika Kusini wana katiba nzuri, wana tume ya uchaguzi, lakini tume ya uchaguzi hatimaye mwenyekiti na makamu anayeweka mkono rais. Na sio hivyo tu, rais wa Afrika Kusini anaweza kumuondoa mwenyekiti na makamu. Nendeni muangalie, rais wa Afrika Kusini amewahi kumfukuza mwenyekiti wa tume. Rais wa Ghana amewahi kumfukuza mwenyekiti wa tume. Si aliyemteua moja kwa moja, alipendekezewa, lakini alipoona mwenyekiti haendi vizuri, hana maadili, akaondolewa. Sasa ndugu zangu hawa wanataka wamweke kando rais. Na tulipokuwa tunazungumza juu ya katiba, sisi na wao walikuja na hoja ndio iliyotufanya tukashindwa kuelewana. Walikuja na hoja kwamba swala la katiba liwe swala la Chama cha Mapinduzi na Chadema basi. Kwa nini? CCM chama tawala, Chadema chama kikuu cha upinzani. Duniani kuna vyama vya upinzani, hakuna chama kikuu wala kidogo, hakipo. Wanataka tuwaweke vyama vyote, taasisi zote kando, halafu wao tukae nao kile tutakachoamua. Tukawauliza kwa nini mnasema hivi? Nasema sisi tukishaamua wengine watafuata tu. Yaani wengine ni abiria, Watanzania wengine ni abiria tu. Kwa hiyo sheria hizi zilizotengenezwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sheria bora kuliko ile sheria ambayo ilimetumika 2015 na 2020. Kwa namna yoyote ile. Nitawapa mfano, na mimi naelewa wakati mwingine Chadema na vyama vingine vya upinzani na asasi zingine zinapozungumza juu ya matatizo ya tume ya uchaguzi wanafikiria na wanarejea yaliyotokea 19 na 20, na waelewa. Lakini sheria hii inawahakikishia kwamba tume itakuwa huru, itafanya kazi kwa uadilifu. Mwenyekiti, makamu na watendaji watakula kiapo kufanya hiyo kazi. Labda kama tunataka malaika wakuja kufanya hizi kazi.
Lakini kazi hizi lazima zifanywe na binadamu. Vyama vya upinzani tangu upinzani umeanza nchi hii 95, leo miaka 30, wamekuwa wakipata viti. Sheria iliyopita iliwapa wapinzani viti 117 kati ya viti 293 bungeni. 30% ya wabunge ni wapinzani walikuwa. Ile sheria ya 2015, sheria hii ya sasa sheria bora zaidi. Sheria ya 2015 ambayo iliwapa fursa pana, wakapata wawakilishi wengi kwenye vyombo vya uwakilishi, walipata kwenye viti na viongozi wa vitongoji 13,273. Ile sheria iliwapa nafasi hiyo. Sheria hiyo iliwapa mitaa 1342 sawa na 34% ya viongozi wa mitaa nchi hii. Sheria hii ya sasa ni bora zaidi kuliko ya 2015. Iliwapa viongozi wa vijiji 2539. Katiba ya sasa, sheria ya uchaguzi ya sasa ni sheria nzuri na bora kuliko ile iliyopita. Lakini wenzetu wanataka kucheza na akili za watu, wanatunga vitu havina ukweli, havina uhalisia, wanakwenda mbele za watu, wanataka kudanganya watu. Ninyi ni mashahidi, kila nchi lazima iwe na katiba, na sisi hatukatai katiba ni jambo bora katika kuendesha nchi, katika kuendesha maisha ya Tanzania. Katiba jambo muhimu sana. Sheria ya uchaguzi ni muhimu sana. Kwa sheria hiyo kutoa fursa sawa kwa wagombea na wapiga kura wote. Kwa namna sheria hii ilivyotungwa, narudia tena, ni sheria bora kuliko sheria zozote zilizopita. Lakini jambo moja ambalo wenzangu hawakubali, wameng'ang'ania katiba na sheria ya uchaguzi kama vile ndiyo njia pekee ya ushindi. Ninyi mashahidi, katiba na sheria ya uchaguzi sio njia pekee ya kushinda uchaguzi. Sera nzuri, kukubalika kwa chama chako, kukubalika kwa wagombea wako, kujipanga ipasavyo kwenye uchaguzi, una mchango mkubwa sana kwenye ushindi. Kweli si kweli? Sasa wao wameng'ang'ania tu sheria, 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 sheria. Hakuna tume ya uchaguzi duniani ambayo rais hana mamlaka. Nimetoa mfano hapa. Wanachotaka wenzangu, rafiki zangu wa Chadema, ni kwamba rais kwa namna yote asihusike. Jambo hili haliwezekani. Nimetoa mifano ya India, nimetoa mifano ya Nigeria, nimetoa mifano ya Ghana, nimetoa mifano mingi sana. Marekani wana katiba nzuri sana, lakini katiba peke yake bila dhamira njema nayo haina maana. Mnaweza kuwa na katiba hamna dhamira, watu wakachukua ile katiba wakaweka kwenye shimo la taka. Na ninyi mliona ushahidi, mliona yaliyotokea kwenye uchaguzi wa mwisho wa Marekani. Watu walitumwa kwenda kuvamia bunge la Marekani ili lisitangaze matokeo ya uchaguzi. Katiba ipo, lakini watu wameenda kuvamia bunge. Na sio hivyo tu, rais wa Marekani anateua majaji 9 wa mahakama ya juu, wanaita Supreme Court.
Na rais wa Marekani anapoteua, mara nyingi anateua watu wenye mrengo wa chama chake. Kwa nini? Kwa sababu hatimaye uchaguzi kukiwa na malalamiko, wanaoamua ni mahakama ya juu ya nchi, ya taifa. Na rais akiteua jaji kwenye mahakama hiyo haondoki mpaka afe. Hakuna kustaafu, hakuna umri. Kwa wale wenye kumbukumbu, mtakumbuka wakati Bush mdogo aliposhindana na Hillary Clinton, walienda kwenye mahakama hiyo. Hillary Clinton alipata ushindi kwenye kura za jumla, Bush akapata kwenye kura za mikoa. Wakaenda mahakamani. Sasa mahakama imejaa watu wake, mahakama ikasema Bush ameshinda, akashinda, kesi ikafungwa. Hakuna mahali rais ahusike na uchaguzi. Taka rais asiwepo, asiteue, asishiriki. Basi tutafute malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, jambo ambalo nalo haliwezekani. Mara nyingi wenzetu wanapenda kutoa mfano wa nchi jirani. Sijui kama ndugu zangu mnafuatilia nchi jirani. Nchi jirani ina katiba nzuri, sikatai. Kuna watu wamepigania ile katiba miaka mingi sana, wamegombea mara 6 baada ya katiba kupatikana, hawajashinda. Kwa hiyo katiba peke yake, tume ya uchaguzi peke yake haikufanyi ushinde. Tume ile ya uchaguzi inawekwa kwa utaratibu mrefu sana, mlolongo mrefu. Nchi jirani sitaki kuitaja. Wale walioiteua waliposhindwa wakasema hii tume ya kipuuzi. Ilipogeuka tena, mtakumbuka kuna wakati tume ile ilikwenda ikafika mahali ikawatangaza upande mmoja wameshindwa, wakasema hii tume haina maana, na wao ndio waliunga mkono, walishiriki kuitengeneza. Baada ya kuitengeneza wanasema haifai. Ikafika mahali serikali ikaenda kwenye uchaguzi, jamaa wakaenda mahakamani, mahakama ikasema uchaguzi urudiwe. Mahakama ambayo inaaminika kwamba ni huru sana, inaheshimika sana, serikali yenye mahakama yake ikasema mahakama hii hovyo. Kwa hiyo taasisi inakuwa nzuri au mbaya pale unaposhinda. Ukishinda ni nzuri, ukishindwa ni mbaya. Nasema hivi, tume sio jambo pekee linalomfanya mtu kushinda uchaguzi. Lazima muwe na sera nzuri, lazima mjipange, lazima mkubalike, mteue watu wanaokubalika. Ninyi mashahidi, 2011 serikali ya awamu ya 4 ilianzisha mchakato wa katiba. Tukaanza na tume ya Warioba, ikatoa mapendekezo, mapendekezo yakapelekwa bungeni, bungeni pale mjadala ukaanza, mazungumzo yakaendelea, mjadala ikaendelea. Ilipofika wakati wa kupiga kura, kundi la Ukawa wakatoka. Kilichowatoa kitu kimoja, serikali tatu. Wao walitaka serikali tatu, CCM inataka serikali mbili, wakatoka. Kwa hiyo wakakosa kila kitu kwa sababu ya jambo moja. Sasa wakulaumiwa nani? Ni wao, sio sisi. Baadaye wakashtuka, Wakasema Hamad, tumefanya kosa. Wakanifuata mimi, nilikuwa katibu mkuu wa chama. Wakasema hivi, tunaomba tufanye kikao, tuangalie maadamu jambo hili limeshapita, tuone maeneo ambayo tunaweza tukayajadili. Kwa kuwa Chama cha Mapinduzi tunaungwana, tukakubali, tukafanya kikao Dodoma hapa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wakati huo Rais Kikwete na mimi na baadhi ya wajumbe wa CCM na wapinzani wa kikundi cha Ukawa. Tukaanza mawasiliano na tunazo email, barua pepe tulizokuwa tunaandikiana. Chadema wakajitoa. Na mkitizama sasa hivi jambo kama wao hawalitaki, ina maana na lazima na Watanzania wengine walikatae. Maana yake nini? Yangu yangu na yako yangu. Kwa hiyo lazima tuwasikilize wao. Watanzania lazima tukatae msimamo huu wa Chadema. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo shughuli ile ikapita, walioharibu ni wao. Sasa wanataka katiba nyingine. Sisi hatukatai katiba, lakini kila jambo na wakati wake. Sisi nataka nichukue nafasi hii kuwahakikishia Watanzania tutazingatia sheria, kanuni, matarajio ya Watanzania katika uchaguzi mwaka huu na uchaguzi wa mwaka ujao, ili haki iweze kutendeka. Niliwahi kusema hivyo huko nyuma, wakasema hivi, wakanijibu wakasema haki haitolewi kwa kauli, haki inatolewa kwa maandishi. Na mimi nawaambia hivi, haki unaweza ukaiandika na usiipate. Kweli si kweli? Ndio kweli. Haki inaandikwa vizuri na usiipate. Sasa sisi tunawahakikishia watu waamini. Kumekuwa na mabadiliko ya katiba na tutaendelea kujiandaa. Kwa hiyo ndugu zanguni wana CCM, tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Jambo moja, mkiwasikiliza sana ndugu zangu wa Chadema, wanasema wanataka katiba, wanataka tume ya uchaguzi, wanataka mabadiliko madogo ya katiba hii ya sasa, lakini wanasema tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Sasa mimi nawauliza, hasa mnataka nini? Mnataka katiba? Mnataka sheria mpya ya uchaguzi? Mnajiandaa kwa uchaguzi au mnataka mabadiliko madogo madogo kwenye katiba? Sio kama mnaosikiliza. Yote haya wanasema kwa mara moja. Sasa tuwaulize, mnataka lipi? Mnataka katiba? Mnataka tume huru nyingine? Mnataka mabadiliko ya katiba? Lakini hapo hapo wanasema, ndugu zanguni, tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Na mimi nataka niwaombe wana CCM, tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwashinde kwa kishindo. Tujiandae kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao, tuwashinde kwa kishindo. Jambo la pili wanalolizungumza huko wanakopita linahusu muungano. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania.